Nilikwambia.
Si unaona?
Alice,
Unakataa na vitu za wenyewe.
Nilikwambia. Nilikwambia.
Alice mama. Alice mama.
Nilikwambia upeane umekataa.
Buju buju. Buju buju.
Sasa unaona?
Nilikwambia ukakataa.
Si unaona?
Mambo yao.
Anakataa kupeana karatasi hivi hivyo ameenda.
Nilikwambia ukakataa.
Mali yako si ndio hii sasa?
Huyu ni nani tena mmeleta huku?
Wacha kuuliza ni nani. Nilikwambia if you're not going to give out the papers na roho safi bila kushinda mkibishana, kuna solution hapa.
Sasa ndio nani? Mimi najua mnaniletea watu, mnaniletea nyamaza
Utanyamaza uelezewe ama
Hebu nyamaza Alice.
wewe, ulikuwa wapi? Huyu ni nani?
Ni daktari.
Na ninataka kujua ni nani.
Nimekwambia ni daktari.
Daktari wa kufanya nini?
Makaratasi umekataa kupeana roho safi?
Daktari wa kufanya nini? He, hebu niwaambie kitu moja, makagio ni matuitonete.
Ni sawa.
Mtatoka muende.
Wacha vita.
Si vita.
Si mambo peane makaratasi hutaki kupeana.
Sasa ati daktari, sasa mnanitishia na daktari.
Hakuna mtu amekutishia.
wewe utakaa chini utulie ufanye vile unaambiwa.
Nyamaza wewe, mwizi.
Alice, Alice nyamaza. Let me talk to her kindly.
Hapana, mtatoka.
Daktari, karibu.
Niambie habari ya leo lakini.
Salama.
Salama, twashukuru.
Ya, twashukuru pia. Tumekuita hapa leo tena kwa ajili ya mambo ambayo ilifanyika kwenye kikao cha mwisho kile kenye tulikuwa nacho, na sasa leo tumefika kwenye wale wanawake ambao walikuwa na zile vyeti vya Wakaniairo.
Namna wale wake wawili.
E, ndio. Na bahati mbaya tumepata mmoja of which tunaona documents ziko hapa.
Na ni kweli.
Shida imekuwa ni hataki kupeana documents kwa sababu anasema anataka pesa zake zirudishwe, zile ambazo walikuwa wameongelelea na mke wa Wakaniaru. Sasa imefika to a point where imekuwa ni vita. Sisi hata kukuita hapa ni juu tunajua hakuna pesa tutatoa, na cha pili tunataka tuende na zile documents leo. Hatutashinda leo tutikie, ama kuna mtu ako na mambo ya kusema, like today is today. We are going with these documents.
Atoe tu hiyo mambo ishe.
Nipewe pesa.
We've worked for that.
Pesa. Si mko na balance yangu, mnipe balance.
Sijakataa. Wewe peana documents utapewa pesa.
Mbosi ulimpea pesa? Wewe uliniambia.
Pesa gani mi nampatia pesa?
Documents sipeani bila pesa.
Ulimpatia?
Pesa unapewa.
Pesa nampea pesa gani mimi?
Unajua wewe mama ulifanya vituko zako.
Mimi hata sijui.
Wewe tuliongea hiyo mambo.
Hakuna mambo tuliongea.
Pesa utapewa.
Daktari,
Wachana mimi.
Namna
Mimi hii akili yangu haiko sawa.
unaona tufanye vipi?
kwanza nataka kumrudisha mwenzangu pale, niseme ni asante kwa kuniita haya maeneo, na leo naona ni kikomo. Haya huwa hakuna chanzo hakina mwisho. Ni kweli si kweli?
Kweli?
Mzee leo naona atapata mali yake yote leo, iwe iko pesa iwe hakuna, lazima pesa, mali yake atapata. Ni sawa
Yeah.
mzee, uko tayari kupokea mali yako?
Siachi.
Basi Alice,
Yes.
wewe ulichanganya watu ukawachanganya mpaka wakachukua mali ya mzee, lakini leo inapatikana. Ni sawa?
Ni sawa.
Iko wapi mali?
Mali nilikuwa nimepea huyu rafiki yangu.
Documents ziko haziko? Ziko, sio?
Eh, ziko. Yeye ndiye ako nazo.
Ziko hapa.
Ziko.
Ila anaitisha pesa, anakataa kupeana documents hapa.
Pesa hatuna, lakini atapeana mali.
Pesa mtanipea.
Wewe utatoa documents ama unataka daktari afanye vitu zake? Mimi chenye nimeona wewe ungesema tu ndio hizi.
Daktari ndio gari za kwenda wapi? Nini sipeani?
Haya.
Sipeani.
Peana roho safi.
Nini?
Peana vitu za wenyewe.
Nyamaza, sipeani.
Haya.
Mwache, achana nayo.
Vitu za nani unasema upeane?
Vitu zetu.
Zako. Zenyu.
Zetu.
Zenyu. Na huyu angekuwa marehemu mtarajiwa.
We.
Zetu.
Hiyo mdomo utafunga. Wewe peana tu vitu za wenyewe. Nilikwambia.
Si unaona?
Alice,
Unakataa na vitu za wenyewe.
Alice.
Nilikwambia. Nilikwambia.
Alice mama. Alice mama.
Nilikwambia upeane umekataa.
Buju buju.
Sasa unaona?
Nilikwambia ukakataa.
Si unaona?
Unaona mambo yao.
Anakataa kupeana
Nilikwambia
Sasa
karatasi hivyo
ukakataa.
daktari, hali yako si ndio hii sasa?
ameenda.
Hata nikaenda nao, hawezi jua.
Nilikwambia upeane vitu za wenyewe ukakataa.
Daktari,
Nataka tumpe dakika kidogo atueleze mama atapeana documents za wenyewe.
tushachukua document ndio hizi.
Ushachukua ndio hizi.
Documents mnazo hamna?
Nilikwambia upeane ukakataa.
Daktari, mimi niende.
Hamna, ngoja kwanza nikupee maagizo baba.
Unaona?
Si mimi naweza enda?
Hamna, mpaka nikupee maagizo kwanza.
Sasa huyu tutamfanyia aje daktari?
Mwache tu tupate maagizo kwanza.
Wow, wow, wow. Wow, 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 wow.
We?
I feel good.
Tukitoka hapo kwake tutaacha yako sawa.
Mimi unajua wabo.
Hebu angalia kama karatasi zako ziko zote.
Ziko sawa, ziko sawa.
Angalia tena, double check please, kindly double check.
Ziangalie vizuri ndio nikupee maagizo baba. Sawa?
Ziko sawa.
Shindwe katika jina la Yesu.
Si tumwache na wazimu zake tu
Ziangalie.
Nilikwambia.
twende. My dear, tumwache na hii wazimu yake twende.
Shindwe.
Nilimwambia apeane vitu vizuri, ni pesa alikuwa anataka ndio hii.
Tunaweza enda sisi. Vitu mali yetu iko hapa kwa mkono.
Counter check.
Tumeangalia vizuri. Everything is okay now. Hizi ndizo vitu zilichukuliwa kwa hoteli hizi.
Hizo ni original.
Sasa
Hizi.
Hizo ni original.
Nilikwambia.
Yes, hizi ndizo zilichukuliwa. Hii bahasha ndio ilichukuliwa hii. Hii.
daktari, kuna jambo lingine unaweza kumwambia ama ule madamu unaona vipi?
Niambie.
Ama ako na mambo yake pia?
Na mimi nasema tunaanza na Alice.
Naam.
Alice,
Naam.
wewe kitu ya kwanza, wewe ndo unagonganisha hao watu wote na kutaka kuchukua mali ya mzee kwa njia moja ama nyingine.
Daktari, mali tu.
Haya usiyarudie.
Ni sawa.
Whoa. Le, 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 le.
Maelezo ya mzee, maagizo ya mzee, maagizo ya Bwana kwako wewe.
Kwangu. Kwangu. Mhm.
Mimi nakwambia hivi,
Mm.
I feel good.
usirudiane na Alice tena,
Kabla.
Na nani mke wake watakosaje kurudiana na mke wake?
Sasa
wasirudiane kabisa,
Na watoto?
Ha?
daktari, si niko na watoto na yeye na ni mzee wangu.
wasirudiane hata kidogo,
Daktari amesema.
Alice, sasa daktari, okay, huyu ni bibi yake, kutaendaje?
Daktari ndiye amesema.
wasirudiane hata kidogo. Yule ni mhalifu,
Sasa na watoto na hii mali ni mimi nilitafuta na yeye.
msirudiane kabisa, usikubali kurudiana na Alice.
Ulikuwa unafikiria ni mjanja.
Sababu ni
You thought you are smart, si ndio?
Na daktari, na watoto nitawalea aje?
Nakupea sababu
You thought she was so smart.
ni usikize kwanza.
Yes.
Yule Alice ako na roho ya uhalifu.
Mm. Huyu.
Mambo hubadilika, vitu hubadilika kila uchao. Usirudiane na yeye hata kidogo.
Alice, mama.
Watoto wangu watakaa aje?
Sijui.
Alice.
Ako na familia, tutakaa aje?
Sijui.
Alice, mama.
Endelea daktari.
Kingine, maagizo ya pili, tunza mali yako,
Alice, mama. Alice.
tunza mali yako. Kingine ni kwamba wanawake uachane na wao. Yale nimeyarudia mara mara mingi sana zaidi. Nashukuru kiburi umeacha, lakini wanawake achana na wao baba,
watammaliza.
watammaliza. Haya mambo yote yalifanywa na Alice, usijaribu kurudiana na yeye. Hayo ni maagizo.
Daktari, ona hata watoto. Consider watoto.
Hamna, wewe ni mhalifu, una tabia za kihalifu pale.
Daktari, hakuna kitu unaweza fanya kutengeneza huyu mtu.
Jaribu kuongea na yeye.
Atakuwa tu sawa.
Tumpe,
Ndio sema
Bibi yako ndo
Jaribu kuongea na yeye.
ndio daktari ndio nakwambia
anakuongelesha hapo.
Tusiachane.
my dear, wewe fanya hivi daktari, kuna kitu unaweza fanya, acha hiyo ukatili.
Jaribu kuongea tu na yeye.
Ata nini?
Huyu anaweza kaa wazimu siku zake zote, sina huruma, lakini
Daktari,
Jaribu kuongea na yeye tusiachane tafadhali.
daktari, kuna venye unaweza fanya.
Juu ya watoto.
bibi yako hapo anakubembeleza, wachana na ule.
Juu ya watoto.
Kindly,
Juu ya watoto
Najua,
wachana na ule.
jaribu kuongea na daktari.
lakini nitaongea naye, lakini unasikia vile ulinitendea, unasikia akili yako vile imekuwa.
Sijakataa. Sijakataa, lakini sasa watoto.
Wewe umenibeba hivi yote.
Consider watoto.
Hebu ona, unajua sijai lala kutoka ile time tulianza hii maneno.
Na hii mali tulitafuta na wewe.
Najua nakaa hapa nasinzia.
Wewe ongea na yeye tusiachane.
Daktari, ule atakuaje?
niambie,
Sasa wewe kesi yako ni kando.
yule mwenye yako pale chini wacheka yule, mwache yule, atakuwa sawa kitambo tutoka hapa.
Daktari
Niambie mzee,
huyu amesema huyu ati atengenezwe,
mgani huyo? Eh, eh,
aache hiyo unafiki, lakini mimi sitaki.
eh.
Si maagizo ni tukusipatane.
Guy.
Hakuna vile unaweza mtengeneza hata Asirudie mambo ile juu unajua kuna watoto daktari.
Niko na watoto na unajua sijakataa.
Hukuwa unajua hivyo kabla umefanya hivyo.
Sasa ana tabia za uhalifu, nitafanyaje?
Ulisahau.
Hawezi badilika.
Sijakataa, lakini jaribu kuongea na yeye.
Hamna, hawezi badilika, asirudiane na yeye.
Amesema huwezi badilika. Unanyenyekea tu hapa.
Juu ya watoto.
Ananyenyekea hapa.
Look at the harm you have done to me now.
Juu ya watoto, angalia watoto.
I don't have any strength here.
Hii mali tulitafuta na wewe.
Hamna. Alikuwa amekupangia siku 7 akuue yule. Unanielewa lakini?
Siku 7 tena.
Siku 7 amuue.
Hata ule alisema ati alikuwa anataka kule nyasi siku 3 akufe.
Usikubali hata kidogo.
Fanyeni hivi. Kila mtu abebe mzigo wake.
Amejipanga yeye, alikuwa ako tayari kukuua.
Alipokuwa ananifanyia ukatili, hakuwa anafikiria kwa watoto. Ndio?
Usijaribu hata kidogo.
Mimi sitaki. Sitaki story yake.
Sasa unataka kulia madam?
Mngeangalia hata mngeconsider watoto.
Uangalie nini? Ukitaka kuniua mimi?
Makosa yeye ilifanyika, lakini hii ya kusema sijui ati tutengane.
Hapana. Mimi nimesema enough is enough.
Daktari, si ututengeneze tu yule madamu ache.
Niambie Wambui.
Unajua anatupigia kelele.
Huyu wacha akae hivyo Wabu, please.
We una huruma jamani.
Si wacha aishi hivyo. Huruma gani?
Aishi hivyo, bibi yako angefanywa hivyo. Aishi hivyo.
Bibi yangu nimemlipia yangu.
Nimtengeneze kwanza tuelewane na yeye. Lakini documents unazo sio?
Documents ako nazo, at least hata tuelewe pia yeye.
Niko nazo. Nasipeani. Mi hadi nasikia kula siku 4 5, this is the seventh day sijalala. Nasikia Wabu.
Ako kwake hapa. Yuko sawa sasa? Naambie mzee, umepata mali yako?
Yote.
Haya basi.
Madam, ni nini unaangalia uko kwako, yuko nje kwa wenyewe?
Yumo kwake. Keti dada. Kaa chini.
Have a seat. Have a down.
Uko sawa? Mbona uongei? Venye ulikuwa unaongea ukiuliza huu ni nani?
Wenye ulikuwa na mdomo mrefu. Umepungua. Nini hizi? Jaribu kuuza tu, wacha tu kuuza, kupuliza.
Sasa utaanza kuitisha pesa venye ulikuwa unaitisha?
Hamna pesa yenye ataitisha. Basi mimi nasema mzee, si umepata mali yako?
Eh?
Niko naye, niko naye. Na sipeani pesa.
Mimi naona ukirudiana na yule mke wako ni kufa utakufa baba.
Mimi nimeshamwacha.
Daktari umeharibu kabisa.
Ako tayari yeye kukua. Mimi nakwambia. Mmenielewa lakini? Basi mimi nasema huyu sidhani kama atakubali, lakini naweza mtengeneza bado.
Huyu bibi yake.
Bibi yake Alice.
Mtengeneze.
Naweza mtengeneza.
Consider watoto.
Afanye nini? Afanye nini?
Mrudiane amba.
Ah, daktari, daktari.
Tafadhali mume wangu, nimenyenyekea, nisamehe. Angalia tu watoto
Unanielewa lakini?
Wakati ulikuwa unanifanya hivyo, ulikuwa una
tafadhali. Tafadhali angalia tu watoto.
Mengi amekutendea lakini
Tumetoka mbali,
fanya hivi.
naweza mtengeneza.
Fanya hivi.
aki daktari ongea na yeye. Tafadhali juu ya watoto.
Fanya hivi, my dear. Fanya hivi.
Angalia watoto.
Utaacha hii ujinga yako.
Nitaacha yote tafadhali, nisamehe tu.
Naona hii safari yote umenipitisha. Hawa ni watu ulikuwa unaenda kuniitia.
Nisamehe tu. Angalia watoto tafadhali.
Daktari, daktari.
Daktari tafadhali ongea na yeye. Niko chini ya miguu yako daktari.
Bado ama unataka daktari?
Hapana.
Unaenda kumpapasa ya nini?
Hapana, tafadhali tu angalia tu watoto.
Wewe hauna tabia mzuri.
Angalia tu watoto tafadhali.
Mbona unanifanyia hivyo my dear?
Daktari,
Nilikuwa nakupenda, ni vile mambo ilienda vile ilikuwa.
Wakaniero, Wakaniero, kumbuka una boma kubwa, sio? Ni kweli si kweli?
Lakini hebu nifanye hivi.
Nisamehe tu.
unaulizwa swali.
Hebu najua.
Basi mimi nataka mrudiane pamoja, mkuwe pamoja kila wakati.
Uko sure hataenda venye?
Sasa huyu alafu afanye hivyo
Nimtengeneze hataenda mahali popote.
Nitarekebika tafadhali.
Namtengeneza kila kitu hapa.
unatetemeka ya nini kama ni mtu mzuri?
Nitarekebika.
Fanya hivi. Eh?
Nisamehe.
Mko tayari?
Ufanye hivi daktari, kabla hujafanya chochote.
Niambie.
Nataka akili mbele yako ya kwamba hii upuzi yote hata inifanyisha tena.
Na ni kweli mimi namtengeneza kila kitu. Simboro amenishanipea
Eh?
Nisamehe.
Unasikia?
Ndio.
Wewe unataka kuwa na mimi? Lakini ukae na adabu, sawa?
Ni sawa.
Unajua uko na familia pia, usisahau hivyo.
Unaona hizi vitu zangu hizi? Hii si zako.
Ni sawa.
Wakaniaru, Pia nataka ujue kitu ya kwanza, bibi yako kufanya venye alifanya si eti anafaa kuwa justified for what she did, lakini what led to that ni wewe. Usaidie bibi yako, wanawake pande zote, pande zote.
Okay, unasema mbele ya hawa watu sikusaidii.
Ni ukweli, ni ukweli huko unanisaidia.
Si ni ukweli? Kwani ni uongo?
Ndio maana ndio huko unakuja nyumbani hata kuona watoto.
Kwa sababu ulikuwa unataka pesa ngapi? Unapelekaga pesa wapi? Oh.
Ndio ikafika nikafanya vile nilifanya,
Your
Yes.
lakini nimekuomba msamaha.
actions ndizo zimetufikisha hapa.
Nimekuomba msamaha, nisamehe.
Abo, mimi I'm so exhausted. I need a holiday. Mimi nikae mahali.
Hata wacha na story ya holiday.
Sijakataa.
Talk to your wife.
Tunaweza enda holiday pamoja tafadhali.
You'll talk to your wife. You'll talk to your wife, muelewane. Daktari already amekupea heads ago, amesema nini?
Nitakusamehea for this one condition.
Na hao wanawake wengine na waheto na kadhalika.
Wachana wahito
Nauliza
Wachana na
wamekuwa.
daktari,
wao, wachana na wale wale tulimalizana wao.
wako sawa?
Wako sawa wale.
Akirudiana na wao,
Nataka wale wao wawili wakunywa haya maji haya. Hakuna mwenye ataenda kando. Tuanze na Alice. Unywe yale na pia upee mzee wako.
Kunywa.
kunywa maji.
Mzee amekunywa?
Acha nikunywe.
Kunywa basi.
But ni sawa tu, acha nikunywe.
Si ni sawa, mko pamoja sasa hapa.
Mko sawa?
Wachukue sasa kama bibi na bwana.
Maji ilitoka kwako ama kwake?
Ni ya daktari.
Hizi ni daktari amekuja nazo, tafadhali.
Oh, sawa. I trust you, daktari. Asante daktari, shika kikombe yako.
Haya basi.
Umenisamea ama?
Haina shida. Hebu amka. Come my dear. Njoo keti.
Nafikiri mko sawa, sio?
Njoo keti.
Wako sawa daktari.
Tuko sawa sisi.
Mimi nafikiri chenye mlikuwa mmeniitia nimemalizana
Turudiane.
Na documents
nacho.
Umefanya vizuri.
umepata, everything you have in your hands.
Very safe.
Ule madamu ukimuona potea. Wewe nani? Wewe mwenye ulisema ulikuwa umepewa kazi na huyu madamu, unasikia venye ameambiwa, nao mkienda kufanya vituko zenu utarudi hapo penye mlikuwa. Unaelewa?
From today hunijui sawa? Sawa?
Hata wewe unijui.
Ni sawa, ni sawa.
Kabisa, exact. Hatujuani.
Sitaki urafiki yako kuanzia leo.
Hata mimi sitaki.
Do you have anything to add?
Naweza sema mimi naweza shukuru tu Wambo kwa vile hiyo safari yote umenipeleka, alafu then daktari,
Ya namna.
kazi yako ni ya maana sana. Watu wanaongeaga mambo mingi kuhusu madaktari kama wewe, lakini mimi nimeona at least nuru imenirudia, na tena bibi yangu ametulia, na tutaendelea kuishi pamoja.
Namna. Na ni kweli.
Tutaondoa hiyo mambo ingine yote, sitaki kusikia any other thing. Na vile umesema, nimekubali, mimi niko na imani imetendeka.
Asante.
Vitu uko nazo. Hakuna kupigiana simu tena, hakuna nini imeenda wapi, imefanya nini.
Very well.
Wewe, do you have anything to say?
Hata mi nimeshukuru. I guess uta change. Unisamehe, sitawahi rudia. Tulee watoto wetu pamoja. Na maisha iendelee.
Asante. Mimi nafikiri naweza ondoka.
Daktari, unaweza.
Daktari unaweza ondoka.
Asanteni.
Asante sana daktari, na kila kitu yote yako nitaangalia
Tuko pamoja.
So penye tumefikia hapa, I don't think kuna simu ingine nitapokea kutokana na Wakaniaru akisema zimeenda zikarudi zikaenda zikafanya nini. Finally amepatana na vitu zake. Finally tumepigana vita. Tumepigana vita na Wakaniaru. Hata nyinyi mnaona venye yako kutoka juzi hajakuwa kwa nyumba, sijui amekuwa akilala wapi mimi.
sana. Nashukuru.
I don't know.
Mimi hata kulala sijalala.
You can see how he looks, but
I just sit down na lala.
I hope tukitoka hapa bibi yake wataenda wasikizane venye tu wameambiwa, and from there we thank God for everything, we thank God for these gifts, we thank God for taking us this far. Na pia tuna hope kuna mambo mingi ambayo tutaweza kusuluhisha huku kwa society ambayo imekuwa ikienda mlama na venye inakuwa. So thank you so much guys for staying tuned, and thank you so much for the support na pia encouragements na pia comments zenye mmekuwa mkituambia mnafaa mfanye hivi, fanyeni hivi. Thank you so much. We appreciate you and we love you. Bye.